Alright, mtazamaji wa SNS, nimekutana na mwimbaji kutoka nchini Kenya ambaye alikuja vile vile kumsindikiza Muna hapa leo kwenye press yake ambayo alikuwa anataka kutangaza kuhusiana na issue yake ambayo anaifanya siku ya Jumamosi. Mercy, mambo?
Poa sana.
Mzima?
Kabisa kabisa.
Unaongea Kiswahili vizuri au cha kunasia kwa mbali?
Ati?
Unazungumza Kiswahili vizuri au unakitafutia kwa mbali?
Zote. All the above.
Nice. Kwa kifupi labda tufahamishe umefahamiana, umejuana vipi na Muna mpaka leo mko hapa?
Muna rafiki yangu ambaye tuli juana wakati alikuja Kenya wakati wa her baby, when the baby was going through, and so that's how we knew each other when she was really going through pain. Nafurahi kumwona akismile, akicheka, kwa sababu Mungu amemponyesha.
So ni kipindi ambacho mtoto alikuwa anaumwa, right? Yaani hebu kiufupi, kwa sababu naamini alikuja Kenya kipindi kile, inawezekana alikuwa ni maarufu, lakini inawezekana sifahamu kama alikuwa maarufu hivyo Kenya. Kipi kilichokutanisha au ni mambo ya huduma? Ilikuwaje situation mpaka mnafahamiana?
It's mainly huruma kwa sababu Watanzania of course unajua, there's someone who has a sick baby, unamtembelea, unajua, ako na situation 1 2 1 2, alafu just through that tukasema, well, let's support her. Yeah.
Na ni kipi labda ambacho tukifahamu ukiacha project ambayo mnaifanya Jumamosi ambacho kinaendelea kati yako na Muna?
Rudia tena alafu ongea polepole.
Alright, ni project gani ambayo hatuifahamu ambayo wewe na Muna mnaifanya, right? Ukiacha issue inayofanyika Saturday.
Oh, okay. I think hiyo tu spiritual, kumsaidia spiritually, kumwombea, because we're walking life with her. Yeah, tumeamua kumsaidia. Furaha yetu ni kuona amesimama spiritually and in every way.
And for how long are you going to be in Tanzania?
This week until after Saturday.
Okay. So after Saturday, na nimeambia vile vile una your live recording, right? Just tell us a little bit about it.
Tutawaambia when exactly. Actually, part of what we're doing here is perfecting the plans. Possibly November, but we will tutawaambia.
Tukumbushe wimbo wako ule maarufu sana ambao unafahamika sana, siwezi kujizuia, right? Kidogo tu kwa ufupi sana.
Okay. Siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu, huyu Yesu. Yeah.
Sounds good. Sauti yako inayosikika kwenye nikiwa nasikiliza record yako na ninavyosikia sasa hivi hapa, you sound the same. So it's original.
Thank you. Thank you so much. Yes.
I like that.
Yeah.
Nice. Nilikuwa nazungumza na Mercy Masika kutoka Kenya. You already know mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.